Sehemu ambayo shahidi aliulizwa kama wamemhoji Sabaya, mtu ambaye anadhaniwa kwamba ni kiongozi ambaye alipaswa kuhudhuriwa, lakini akajibu hapana, hawakumhoji. Kwa hiyo mpaka siku ya leo Sabaya bado hajahojiwa na kesi iko mahakamani. Dada Rose, unalizungumziaje hili kabla sijaenda mahakamani?
Mambo yalikuwa mengi sana jana, dada Eva, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nilikuwa najaribu kukumbuka baadhi tu ya maeneo, lakini hilo pia ni eneo nyeti ambalo lilitushtua kidogo mahakamani, na ninakumbuka wakati anahojiwa alihusishwa pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambao wote tunafahamu kwamba alipigwa risasi nyingi akiwa katika maeneo ya Bunge na mpaka leo upelelezi wake haujawahi kukamilika. Nafikiri hiyo ilikuja baada ya Inspekta Swila kusema kwamba ushahidi umekamilika jana wa matukio haya ambayo mwenyekiti Freeman Mbowe alikuwa amepanga kuyafanya ya kigaidi. Wanasema kwamba upelelezi umekamilika, lakini Sabaya mwenyewe hajawahi kabisa kuhojiwa. Ni swali ambalo lilikuwa limeibuliwa na lilileta shaka kwamba kama Sabaya hajawahi kabisa kuhojiwa, ni uchunguzi gani ambao ulikuwa unafanywa ambao wao walikuwa wameona kwamba Sabaya anataka kudhuriwa, na imekuwaje upelelezi wake umekamilika kabla ya kumfikia huyo mtuhumiwa mwenyewe? Ni kitu ambacho kimekuwa kimeleta shida kidogo. Walisema jeshi la polisi hapa kwamba Tundu Lissu upelelezi wake haujakamilika kwa sababu yeye mwenyewe hayupo nchini, kwa hiyo na imeshindikana kabisa kumhoji. Sasa unaweza pia ukajiuliza, na ni swali ambalo Watanzania wengine wanatakiwa kujiuliza, kama Tundu Lissu alishindwa upelelezi wake mpaka leo, pamoja na kwamba ni mzima na anazungumza na alikuwa yuko nje ya mipaka ya nchi ambako wangeweza hata kutumia kwa taratibu zao zilivyo, angeweza kuhojiwa mahali popote pale alipo duniani. Walishindwa kabisa kumhoji, na hicho ndio kilichopelekea mpaka leo haijajulikana watu ambao walikuwa wamemiminia zile risasi katika maeneo ambayo yana ulinzi mkali, haijajulikana. Lakini Watanzania wengi pia walijiuliza kwamba angekuwa amekufa ingekuwaje? Ina maana ukifa haki zako zote zinapotea kwa sababu wewe ndo mlengwa. Iweje Sabaya ni mzima wa afya lakini hajawahi kufikiwa wala kuhojiwa jambo lolote kuhusiana na Freeman Mbowe, lakini leo inaonekana upelelezi juu ya faili hili ambalo linamhusu mwenyekiti Mbowe umekamilika. Hiyo ni kitu ambacho dada Eva kimeleta shida pia, lakini umenikumbusha na kitu kingine kuhusiana na matendo hayo ya kigaidi ambayo yanaonekana yalifanywa. Unajua kuna watu waliondolewa kwenye hiyo kesi na mimi sijui utaratibu uliotumika kuwaondoa, sifahamu, wanasheria watakuwa wanajua. Ninachofahamu tu ni kwamba lile shtaka la ile hati ya mashtaka ya kwanza kulikuwa na watuhumiwa sita, lakini hati ya mashtaka ya pili wamekuja kuonekana watuhumiwa wanne, huku akiwa ameongezewa Freeman Mbowe na wengine watatu wakiwa wameondolewa. Mmoja ya watu ambao walikuwa wameondolewa ni pamoja na yule aliyekamatiwa Tabora, Gabriel Mhina, lakini pia aliondolewa mtu mwingine anaitwa Athman Hatib, na mwingine ambaye jana pia amejadiliwa mahakamani ni huyu ambaye aliwahi kuwa msaidizi wa Sabaya, nadhani anaitwa Justin Kaaya. Justin Kaaya anaonekana alitumwa purposely, alikuwa anakwenda kufanya kazi ya kumchunguza Sabaya, na anasema yeye kwamba alitumwa na Mbowe kumchunguza Sabaya kama I mean, yes, kumchunguza Sabaya ili kama kuna namna wanaweza wakafanya kumdhuru ili Sabaya aweze kudhurika. Sasa pia alishawahi kupokea pesa kutoka kwa Freeman Mbowe kama ambavyo hawa wengine wamepokea, lakini Kaaya alikiri pia mahakamani kwamba alishawahi kufanya vikao na Freeman Mbowe. Sasa jana mahakamani wakili msomi upande wa utetezi alihoji kwa nini Justin Kaaya amekuwa sio sehemu ya hawa watuhumiwa wakati hata yeye pia alipewa pesa na Freeman Mbowe, na wakati huo pia.
Alifanya vikao na Freeman Mbowe. Sasa kwa nini yeye sio sehemu ya hii kesi? Shahidi anasema kwamba alikuwa huyu sio sehemu ya kesi kwa sababu wakati akienda kufanya vile vikao yeye hakuwa anajua kwamba anafanya vikao vya kigaidi. Kwa hiyo hata pesa alipokuwa anazipokea hakujua kama zile pesa alikuwa anapokea ni pesa za kigaidi. Sasa akaulizwa vipi madhara yangempata Sabaya kama hata kumhoji hamjawahi kumhoji, lakini hata waliulizwa pale mwanzoni mashahidi wengine kwamba angalau kama waliwahi kumpa taarifa Sabaya kwamba aweze kujilinda yeye akiwa kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya yake, ili aweze kujiongezea ulinzi kwa sababu kuna kikosi kinataka kumdhuru. Inaonekana Sabaya hakuwahi kupata taarifa yoyote. Sasa ikasemekana kwamba kama Kaaya alikaa kimya na yeye bila kumwambia bosi wake, vipi madhara yangempata huyo mkuu wa wilaya wakati huo? Wao wanasema yasingeweza kumpata kwa sababu wako pale kwa ajili ya kuzuia. Sasa wanaulizwa kwa nini hawakuweza kuwazuia, kwa nini hawakuweza kuzuia matukio mengine yasiendelee? Kuzuia ni pamoja na kufanya nini? Je, kumtafutia mtu watu wa kufanya uhalifu ni kuzuia uhalifu? Hiyo ikawa kwake ni shida, lakini kwa sisi wa Tanzania pia tunajaribu kuona hizo double standards kwamba Kaaya ameondolewa kwenye kesi kwa sababu yeye hakujua kama zile pesa anapewa ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza network nzuri ili kumjeruhi Sabaya, lakini pia kwamba hata vile vikao alivyokuwa anafanya ambavyo wao wanasema ni vya kigaidi, kwa sababu yeye Kaaya alikuwa hajui, basi yeye hakushiriki vikao vya kigaidi. Wakati huo huo amekaa na Freeman Mbowe ambaye Mbowe kwa sababu yeye alikuwa anajua lengo la kufanya yale aliyokuwa anayafanya, basi Mbowe alikaa kikao kimoja na mtu ambaye huyo hahusishwi kabisa na ugaidi, lakini Mbowe alikuwa amekaa kikao cha kigaidi. So at the same time Kaaya hajashiriki vikao vya kigaidi, lakini alikaa na mtu ambaye alikuwa anazungumza naye masuala ya kigaidi. Hiyo ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, dada Eva, ni kwamba hata Dennis Urio wakati anatoa ushahidi wake alisema mahakamani kwamba akina Alpha Bwire pamoja na kina Adamo wakati wanapokea zile pesa hawakuwahi kujua kama zile pesa walikuwa wanapokea ni za kigaidi, isipokuwa Adamo pamoja na Mohamed Lingwenya walikwenda kukengeuka mbele ya safari. Alpha Bwire alikuwa hajui chochote na ndiye aliyekuwa anatoa taarifa zote kwa Dennis Urio kuhusiana na kukengeuka kwa wale vijana ambao walikuwa wamewatuma. Sasa Watanzania wanajiuliza kwa nini Alpha Bwire ni sehemu ya watuhumiwa, na hata Dennis Urio anashangaa ni kwa nini Alpha Bwire ni sehemu ya watuhumiwa wakati Kingai pamoja na kikosi chake wanajua kwamba Alpha Bwire hajafanya chochote na alikuwa ni informant wa Dennis Urio.
Ambao unahusiana na tukio ambalo limeripotiwa sasa. Kidogo inashangaza kwamba huyu shahidi wa sasa anasema kwamba ambaye naye alikuwa mpelelezi mkuu katika makosa haya, lakini kwamba inaonekana kabisa tangia upelelezi umeanza mpaka umekamilika ni kwamba hawakumshirikisha kabisa huyu ambaye inasemekana walitaka kumdhuru na.